Nisikii wewe. Subiri. Hapa mimi nakwambia subiri. Unafanya ujinga wako, subiri. Nakwambia nitakupasua mai wewe. Wewe unajua mimi nitakupasua nakwambia. Subiri hapo hapo. Nakwambia subiri. Kama situkwejiwe. Subiri nakwambia. Hey, subiri kwanza ndio mkoba wangu niuweke hapa. Ehe, nataka kwa nini unatembea na mume wangu?
Mie huyo natembea na mume wako wewe.
Ti mie huyo watembea na mume wangu. Ningekuwa nakufananisha ningekufuata wewe. Hivi vya nani? Hizi za nani?
Wewe hizi nguo za mume wangu wewe vipi wewe?
Mume wangu wewe.
Hebu ziache.
Hii.
Wewe. Nini?
Hii nimenunulia mwenyewe hii mie.
Nini? Wewe kitu hiki kufua. Hebu. Umemnunulia wewe, lakini kufua ndo unashindwa. Sasa nisikilize, tena nisikilize kwa makini sana. Wewe kazi yako ilikuwa ni kukaa tu mule ndani, hufanyi chochote. Ndio maana mume wako kaja kwangu, kwani kuna shida gani? Wewe hujui kupika, kufua, basi hata kumkanda pia unashindwa. Ah, mama hebu nipishe, hebu niache kwanza nipumue.
Kwa hiyo mimi nilivyokupaka ufanye kazi mule ndani ukaona bora unichukue na mume wangu kabisa, si ndio?
Mimi ulinipa kazi na nimefanya kazi. Kwani kuna shida gani? Kweli nimefanya, hakuna tabu.
Umefanya
Ehe, nimefanya kazi, kwa hiyo wewe mama enjoy tu. Mimi nimekusaidia.
Umefanya.
Kwa hiyo tulia. Mimi sioni shida hapo unakuja.
Nakuuliza umefanya?
Mimi naona hapa umekuja kama vile nini? Kumbe tatizo ndio hilo tu. Mbona kawaida?
Nakuuliza vipi? Umefanya eh?
Ndio nimefanya kazi, kwani unaonaje?
Sasa nisubiri hapo nitakukomesha. Sasa leo nitakukomesha.
Nimemaliza kazi. Umkomeshe nani wewe?
Kaa hapo.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini?
Hivi wewe una matatizo gani?
Kwa nini?
Unataka kupigana au? Au maswala yangu mimi yanakutia joto sana ndio maana umeamua kuvaa hilo shati?
Mke wangu, nimekutandikia hivi ili uongee uporojo maneno yako yote tuyatie humu katika shati. Ukimaliza niyafunge bahasha, alafu nikahifadhi ndani.
Kwa vile maneno yangu unayosema mimi hayana maana eh?
Maana yake maneno yako ni mazuri sana, ndio maana nayafunga kwenye bahasha na yahifadhi ndani, si ndiko kuyatupa nje, na hifadhi ndani sehemu nzuri kabisa. Hivi mke wangu, mimi nawe tushaonana tokea asubuhi. Nakuuliza mke wangu, mimi na wewe tushaonana toka asubuhi, unakuja tu hapo unalindinda maneno. Ah.
Babu Pumu, hayanihusu maswali yako ya kipeduu. Mi mtoto matawi ya juu eh? Upo?
Yangu ukija. Hem, kwanza subiri nitakupa ubuyu vizuri baadaye, subiri nitakupigia. Ehe, shoga Kidawa, bora hata nilivyokuona maana na kahawa yangu imenikaa hapa. Nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba ili nikupe hiyo kahawa. Subiri kwanza simu yangu nitie mkobani.
Samahani kwanza. Mimi siitwi Shoga Kidawa. Na kama utakuwa umenisahau, basi mimi naitwa Lulu Othman Kipati. Hilo ndo jina langu. Na umesema una kahawa sijui juisi sijui vipi, sasa naomba ifanye hot hot kidogo kwa sababu na haraka naenda kumwandalia chakula mume wangu.
Ehe. Hapo ndipo nilipokuwa napataka, ndo kahawa yenyewe inapoanzia. Unaenda kumpikia chakula mumeo, unanisikiliza eh? Nataka unisikilize kwa makini. Eti nataka nikampikie mume wangu. Hivi kweli umeolewa au unazinizini tu? Maana sielewi.
Nimeolewa na ndoa yangu ni halali kabisa.
Kaihalalisha nani?
Uhalali wake unapatikana kwa mambo matano. Ushanifahamu? La kwanza, mimi muolewaji. Na jambo la pili ni muoaji ambaye ndio bwana harusi. Sawa?
Makubwa.
Na jambo la tatu ni mashahidi wawili. Sawa? Na la mwisho ni walii aliyefungisha ndoa. Kwa hiyo ndoa yangu haina mushkeri hata kidogo.
Shoga yangu usinichekeshe. Eti ndoa halali. Wewe wakuolewa ndoa wewe ya halali? Eti mashahidi wanne, watu wote wakaolewe mpaka wewe. Wewe nani asokujua? Wewe si mwizi tu wa waume za watu. Mimi sijawahi kusikia umeolewa tena. Shoga yangu nakwambia hivi, siku ile kule pwani kule nimekufichieni, lakini hii leo mguu huu naenda kupeleka maneno yote kwa bosi wako, mambo naenda kuyaweka hadharani.
Umesahau, sio bosi wangu. Yule ni mke mwenzangu. Nenda ukamwambie mke mwenzangu, wala sio bosi wangu. Kama kahawa mimi nishakupa, kwa hiyo unaweza kwenda. Au una jambo lingine?
Timke mwenzangu.
Au unataka uongeze nafasi ya tatu? Maana bado haijamaliza. Karibu. Naona unanichelewesha. Ngoja niwahi kwenda kumpikia chakula mume wangu.
Haya, nenda shoga yangu, lakini jiandae, naenda kuyapeleka maneno. Shubwere we.
Sasa mume wangu, hiyo sura yako unayokunjia ndo nisipate kukwambia. Nitakwambia tu mume wangu.
Mke wangu, hivi wewe ni mtu wa aina gani? Yaani unaona tabu hata ile kumtolea salamu mtu, kumuuliza hali hivi na hivi, hujui mtu uko kapatwa na kitu gani, unakuja na maneno maneno yako tu. Hebu kuwa mstaarabu, salamu kitu ambacho hakiuzwi.
Mume wangu. Kwa hiyo inamaanisha ilo varangati lote lilotokea humo ndani ilikuwa kwa ajili ya salamu tu. Nakuuliza, kwa ajili ya salamu tu mume wangu, mpaka unanisata fulani kama hizo humo ndani. Alafu hivi mume wangu, nitizame ninapokuuliza. Hivi wewe mume wangu wa kufikia pale ukumbini? Maana hii nyumba umekuza kama vile ndo nyumba ya wageni, unasubiri kukaribishwa kwa madaha. Nakuuliza wewe. Alafu kingine mume wangu, nisikilize kwa makini, tena kwa makini sana. Kama ulikuwa unaitaka salamu, ungetoka zako hapa ukaenda msikitini ukasubiria imamu akiswali ile raka ya mwisho ile, mume wangu, ile raka ya nini ya mwisho.
Kuwa pale lazima imamu angetoa salamu. Tena hizi ungezipata mbili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upo mume wangu? Unisikia?
Nikwambie jambo moja. Bado nataka kula ugali wa ndani. Bado nataka kula wali. Nikichoka tu kwa sina hamu tena ya kula ndani, basi nitaenda kula huo ugali wewe unaotaka wa jela. Lakini iko siku yako nitakukamata.
Subutu mume wangu. Subutu nakwambia. Utani nini? Mbona unaenda zako? Sema utani nini? Nyauba mmoja wewe. Nakwambia vipi? Mwaka huu utapaushwa la kwanza. Upo na litakukuta jambo zaidi anayokukuta. Shuba miti kwenda huko. Mwanaume masuruali tu ovyo, nende zangu mimi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionyesha na wema kwa mume wake.
Kwani nafuata nini kwa huyu mwanamke? Kwa nini mimi nisitulie kwa mke mdogo? Alafu mimi mambo mengine najitakia. Tena najitakia sana. Kwa nini naenda kupata adhabu kama hivi? Mungu. Alafu ndo maana hata waume wakishakuoa mke mwingine, basi yule mke wa zamani wanakuwa hawataki kwenda. Nimefahamu. Kwa hali hii na mimi nisiende tu, niliache tu.
Huyu rafiki yangu kwa dalili hizo kama hajachanganywa bahati. Yaani anaelekea kwa chizi huyu. Fahad. Fahad.
Wa alaikum salam, chechei, marhaba, shikamo.
Salamu alaikum. Rafiki yangu una matatizo gani? Kwa ishara hiyo unavyoonekana unatoka kwa mke mkubwa, si ndio?
Ndio.
Na huyu mke mkubwa hata shati hujavaa. Angalia socks. Hivi wewe ndio kutembelea socks hata viatu huvai? Una matatizo gani?
Mke wangu ataniua.
Sio atakuua. Yaani yule motoni moja kwa moja anakupeleka. Tena ujiandae kwenda motoni.
Na usizanie wale wanaotembea mabarabarani kwamba eti wamerogwa, ukazania uchizi wamerogwa na wachawi tu. Kuna wengine wamerogwa kimapenzi tu kama wewe. Sasa kwa staili hii nikupeleke kwa mke mdogo ukapate utulivu. Hebu twende.
Vipi jamani? Kwema uko mlikotoka, mbona hivi?
Nimekuletea mzigo wako.
Sawa, lakini mbona amekuja hivi?
Atakuelezea mwenyewe, mimi sina makazi. Maana nimeacha mifugo yangu.
Nimesahau hata kuwakaribisha. Karibuni ndani.
Siku nyingine, siku nyingine, siku nyingine mzigo wako nishakuletea, imetosha. Kuhadisia story yake ni kichefuchefu hapa nitajitapisha bure, bora nikuachie atakueleza mwenyewe mzigo wako.
Basi karibu shemeji.
Mimi narejea na mifugo yangu, nimewacha nimekuleta mzigo wako.
Haya mume wangu, karibu, twende ndani.
Mke wangu. Tukae hapa hapa. Mke wangu kwema. Na mimi mke wangu siumwi. Hata nywele siumwi. Ni mzima kabisa. Lakini yule mke wangu yule Salma ataniua.
Mume wangu, kama mambo yenyewe ndo hayo, bora tungeingia ndani. Twende kwanza ndani, tutaongelea ndani.
Tumalize hapa hapa. Hapa hapa. Kule nakupa taarifa kule sendi. Sendi. Mimi na wewe hapa. Asubuhi, mchana, jioni nenda kazini, narudi nakuja kwako. Kazini narudi kwako. Kule sendi.
Hapana mume wangu. Kwanza utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu. Utachuma dhambi za bure. Tulia kwanza, tuliza akili zako. Alafu mambo ya Da Salma mimi hayanihusu hata kidogo. Lakini kwa hilo unalotaka kulifanya, hapana, yani hauko sahihi hata kidogo. Nenda zungumza naye kwa uzuri, atakuelewa tu siku moja. Lakini ukikataa kwenda, mume wangu, utakuwa unapata dhambi.
Kwa yule nitapata thawabu. Hujui anakera. Yule anakera. Anakera.
Usipokuwa na subra, kweli utapata dhambi kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa utulie, uvumilie na ustahamili vile vile. Na utazungumza naye na atakuelewa tu siku moja. Kingine mume wangu, twende ndani kwanza ukapumzike. Maana toka umefikia hapo, yani twende kwanza ndani mume wangu.
Yule hasikii kwa lolote. Mke wangu,
Twende ndani mume wangu.
yule nyoka, yule mbuzi, kondoo.
Mumeo yupo?
Mume wangu
Ndio.
kaenda zake kazini, saizi hayupo. Tangu
Anarudi saa ngapi?
bwana yule akiondoka hapa saa 12 alfajiri, kurudi linarudi saa 4 usiku.
Usiniambie shoga yangu, maana na kahawa yangu mie, na kahawa yangu nataka nikupe.
Oho, kwa raha zangu nakwambia.
Shoga yangu, unajua kahawa ilivyokuwa chungu. Kahawa.
Yaani sasa niseme vipi maana nashindwa kusema shoga yangu.
Kwanza utaweza kuinywa? Si unajua tuna kahawa za Kiarabu.
Shoga yangu, kama chungu mimi ndo kisheti chenyewe, mimi ndo kireja chenyewe, na nakumalizia labda mimi ndo keki yenyewe.
Hapo ndipo ninapokupendea shoga yangu.
Mimi sivunge.
Kwanza mume anarudi saa ngapi? Sijakuwa nakupa kahawa hapa mikono kwa kutetemeka ukaimwaga kwa hofu.
Nishakwambia leo jana dume likiondoka hapa saa 12 limerudi saa 4. Kwa hiyo uwanja wote wangu ndugu yangu, kwa raha zangu.
Halo, ndo ndipo napataka. Kwanza unaijua shoga yangu hiyo kahawa yenyewe? Mumeo.
Kwa